بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Thani mwaka 1445 katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia tukio lililotokea katika matukio ya kabla ya kufanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, nalo ni tukio la muqata'atu Quraish Bani Hashim. Maquraish walipokosa njia ya kuweza kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Banu Hashim kumsalimisha kwa Maquraish, wakaamua kuwakata, bimaana kutofanya na wao biashara, kutoa kwao wala wao wasioe kwao, na mengineo katika matukio tuliyotaja. Hii hali ilibakia kwa miaka, na katika mambo ya kukumbukwa katika tarehe iliyotokea katika wakati huu, wiladatu habri al-ummati wa turjuman al-Quran Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wakiwa katika sehemu hii na dhiki. في هذه الفترة، في فترة المقاطعة في الشعب، ولد حبر الأمة، alizaliwa mwanachuoni mkubwa wa huu umma, turjuman al-Quran Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mfasiri mkubwa wa Quran Ibn Abbas alizaliwa katika wakati huu. يقول الإمام الذهبي رحمه الله تعالى: هو حبر الأمة وفقيه العصر وإمام التفسير أبو العباس عبد الله بن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم العباس بن عبد المطلب القرشي الهاشمي، مولده بشعب بني هاشم قبل الهجرة ب3 سنين. ابن عباس رضي الله عنهما mwanachuoni wa huu umma ambaye ni imam katika tafsir, alizaliwa miaka mitatu kabla ya hijra wakati huu. Na Ibn Abbas alisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam 30 shahran, katika miezi 30, bimaana miaka miwili na miezi 6, sababu alikuwa bado ni kijana mdogo radhiallahu anhu wa ardha, lakini amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadith kiasi radhiallahu anhu wa ardha. Makatha Banu Hashim wa Banu al-Muttalib bishi'bi 3 sinin. Banu Hashim na Banu al-Muttalib walibakia katika sehemu ile wakiwa wamekatwa na Makuraish kwa miaka mitatu. Miaka mitatu dhiki, kula tabu, la biashara, hawawezi kuoa wala wao hawaolewi binti zao. Hatta balagha minhum aljahd wal adha mablaghahu kama raaina, mpaka ile dhiki ikawafikia kiwango kikubwa sana kama tulivyoeleza. Thumma qama nafarun min Quraish, pamoja na uovu waliokuwa nao Makuraish, miongoni mwao kulikuwa na wale waliokuwa na huruma. Kulikuwa na kikundi kidogo walikuwa hawako radhi Na haya mambo yanayotokea, lakini ni ile hali basi ikawabeba tu, wakawa miongoni mwao. Kwa hiyo wakaja kikundi katika Quraysh min ahli al-muru'ati, fi muqaddimatihim Hisham ibn Amr ibn Rabi'a. Na aliyeanza hili ni bwana mmoja julikana kama Hisham ibn Amr ibn Rabi'a, alladhi tasiluhu bi Bani Hashim silatu qaraba. Huyu bwana alikuwa ni jamaa zake, yani ana ujamaa na Banu Hashim. Wakana dha sharafin fi qaumihi, ni mtu alikuwa anaheshimiwa sana kwa Makuraish. Wakana qad badhala juhdahu ayyam alhisar, yeye alifanya bidii yake katika zile siku ambazo walikuwa wamewekwa na kutengwa Bani Hashim. Faqad masha ila Zuhair ibn Abi Umayyah al-Makhzumi, وكانت أمه عاتكة بنت عبد المطلب. Zuhair ibn Abi Umayya al-Makhzumi, huyu mama yake tu ni Atika bint Abd al-Muttalib, dada yake Ali, yani itakuwa ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa na ukaraba, bimaana Banu Hashim walikuwa ni wajomba zake. Bwana alikuwa Banu Hashim ni wajomba zake. Faqala Hisham akamwambia, ya Zuhair, aqad radita an ta'kula at-ta'am wa talbasa ath-thiyab wa tankiha an-nisa wa akhwaluka haythu qad alimta, yani wewe waridhia wala chakula vizuri, wavaa, waoa, lakini wajomba zako wako katika hali ile unaoiona, wamefungiwa kule, hakuna mtu afanya biashara na wao, wana njaa, wana dhiki. La yubauna wala yubta'u minhum wala yankihuna wala yunkahu ilayhim. Ama inni ahlifu billah law kana akhwala Abi al-Hakam ibn Hisham thumma da'awtuhu ila mithli ma da'aka ilayhi minhum ma ajabakum ilayhi abada. Kwa sababu hii fikra ilikuwa ni fikra ya Abu Jahal. Kamwambia, wallahi lau kama ingelikuwa Abu Jahal yule ni wajomba zake hawa, asingekubali haya mambo yafanyiwe. Nyinyi mmeitwa mkamkubalia, lakini lau kama ingelikuwa ni yeye na hawa ndio wajomba zake, basi asingekubali yeye wafanyiwe hivi. Qala wayhaki ya Hisham, famadha asna, mimi mtu mmoja pekee yake nitafanya nini? Mimi nakubali kwa sababu siwezi kwenda kinyume na watu wote. Inma ana rajulun wahid, mtu mmoja peke yake. Wallahi law kana ma'i rajulun akhar laqumtu fi naqdhiha hatta anqudhaha, wallahi ningepata mtu mmoja tu, kile kilichoandikwa katika ule waraka ningekwenda nikakichana chana, singekubali wafanyiwe hivi. Qala qad wajadta rajulan, Hisham akamwambia ushapata mwenzako. Qala man huwa? Qala ana, mimi hapa wa pili, mimi nakwambia maneno, mimi wa pili. Qala lahu Zuhair ibghina rajulan thalithan, tutafutie mtu mwingine tuwe watatu. Fadhahaba ila al-Mut'im ibn Adi, akaenda kwa bwana mmoja al-Mut'im ibn Adi. Faqala ya Mut'im, aqad radita an yahlika batnan min bani Abd Manaf wa anta shahidun ala dhalika muwafiqun liquraish fihi, waridhia makabila mawili katika Bani Abd Manaf, hawa wabakie katika hali kama yani Bani Abdul Muttalib na Bani Hashim, na wewe washuhudia hili jambo na waafikiana na Makuraish katika hali kama hii, watu waangamia. Ama wallahi la in amkantumuhum min hadhihi latajidunnahum ilayha minkum asra'u. Kwa hiyo akamuita pia yeye, akamakinisha katika hili, lau kama ingelikuwa ni wao wangefanya haraka katika kuondoa hili jambo. Lakini mmekaa tu hivi hivi bwana, Qala wayhak famadha asna'u inma ana rajulun wahid, mfanyeje sasa mimi mtu mmoja peke yake, hata nikisema nani atanisikiliza? Qala qad wajadtu thaniyan, bwana akamwambia mimi nao mwingine wa pili. Qala man huwa? Qala ana, akamwambia mimi hapo wa pili wako. Qala ibghina thalithan, tutafutie mtu wa tatu. Qala qad fa'altu, shakutafutia watatu. Qala man huwa? Qala Zuhair ibn Abi Umayya, tushakuwa watatu. Qala ibghina rabi'an, hebu tutafutie wanne. Fadhahaba ila Abi al-Bakhtari ibn Hisham. Yatakatufahamu Abi Bakhtari alipigana na Abu Jahal, kampiga mfupa kwa sababu ya hili jambo. Kwa hiyo akajua huyu atakubali maneno yao, na alikuwa ni mheshimiwa. Faqala lahu nahwa mimma qala lilmut'im ibn Adi, kamwambia vile vile alivyomwambia Mut'im. Faqala wa hal min ahadin yu'inu ala hadha? Abu al-Bakhtari akamwambia kuna mwingine atatusaidia katika jambo hili? Qala na'am. Qala man huwa? Qala Zuhair ibn Abi Umayya والمطعم بن عدي وأنا معك. قال ابغنا خامسا, nenda katafute mtu watano, tuko wanne ongeza watano. فذهب إلى زمعة ابن الأسود ابن المطلب فكلمه وذكر له قرابتهم وحقهم. Kaenda kwa Zam'a ibn al-Aswad pia akamkumbusha, wewe hawa ni jamaa zako, ni watu wako, ni familia yako, kwa nini wakati, kwa nini mwafanyie? Faqala lahu wa hal ala hadha al-amr alladhi tad'uni ilayhi min ahad, kuna mwingine ambaye ushamwambia maneno haya akakubali? Qala na'am. Thumma samma lahu alqawm, moja mbili tatu, tukua tano sasa. Fatta'adu alhajun laylan bi'a'la Makkah, wakaagana kukutana katika jabali linajulikana kama Alhajun, wakutane kule wapange mpangilio vipi wataweza kuvunja ule mkataba ulioandikwa wakati wa ndani ya Kaaba kuwakata Banu Hashim na Banu Muttalib. Fajtama'u hunalika, wakakusanyika kule sehemu ile wakakutana. Faajma'u amrahum wataaqadu ala alqiyam fi as-sahifati hatta yanquduha, wakakubaliana kuwa wasimame ule waraka lazima wao waondoe kile kilichoandikwa katika mambo ya dhulma iliyoko ndani yake. Waqala Zuhair ana abda'ukum faakunu awwala man yatakallam. Kwa plani ikawa ni kuwa Zuhair asema mimi nitaanza kusema, nikianza kusema mmoja mmoja atakuwa kwa mbali afanya nini, aunga mkono, kweli aliyosema, kweli aliyosema. Falamma asbahu ghadaw ila andiyatihim, subuhi ilipopambauka wakaenda kwenye mikao yao. Walikuwa na mikao kama hivi leo, kwa mfano watu waseme nenda maskani. Leo watu wana maskani zao. Wale Makureishi walikuwa na sehemu wao wakaa, wakaenda kukaa tu. وغدا زهير بن أبي أمية عليه حلة فطاف بالبيت سبعا. Zuhair ibn Abi Umayya kavaa nguo nzuri akaenda kutufu kwa Kaaba mara saba. Na hili ni jambo ambalo lilikuwepo tangu wakati wa jahiliya, walikuwa wakitufu kwenye Kaaba, ingawa haikupokelewa kuwa Makureishi walikuwa wakitufu kwenye makaburi. Yani nenda katafute katika tarehe, hutoona Makureishi walikuwa wakitufu katika makaburi. Ni makhurafi tu ndio utaona watufu kwenye makaburi, jambo ambalo hata Abu Jahal pia kulifanya. Abu Jahal mwenyewe kulifanya, na shirki yake alikuwa nayo na kuabudu masanamu, lakini hawakufikia huko. Wallahu almusta'an. Thumma aqbala ala an-nas faqal, kisha Zuhair akawaelekea watu akawaambia baada ya kufanya tawafu, ya ahla Makkah, enyi watu wa Makkah. Watu wakaanza kumsikiliza sema nini. Anakulu at-ta'am wa nalbasu ath-thiyab wa banu Hashim halka la yuba'una wa la yubta'u minhum, sisi twala chakula twavaa nguo nzuri, na Banu Hashim kule waangamia, hakuna mtu yuwanunua kwao wala wao hawezi kununua kwa mtu. Wallahi la aq'udu hatta tushaqqa hadhihi as-sahifatu al-qati'atu adh-dhalima, wallahi mimi sikai hapa mpaka kuchanwe chanwe ule waraka ulioandikwa yale mambo ya dhulma yaliyoandikwa pale ndani.
Mtu wa kwanza kabisa kumjibu, faqala Abu Jahl la'anahu Allah. Abu Jahl alikuwa na bidii sana katika upuzi. Lau kama angetumia akili yake alikuwa mjanja mpaka ukimwita Abul Hakam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule ni Abu Jahl, si Abul Hakam. Hakutumia hikma zake katika haki. Kwa kuna watu ni werevu lakini katika batil. Ule werevu wao badala ya kuelekeza kuijua haki na kuifuata, ule werevu wao akaugeuza katika batil. Wa kwanza kumjibu ni Abu Jahl. Faqala wa kana min nahiyati almasjid kadhabta wallahi la tushaq, bimaana umekosea, umesema uongo, haikatwi ile sahifa, haikatwi ule waraka, haukatwi. Lakini jamaa walikuwa shapanga. Faqala Zam'at ibn al-Aswad, na alikuwa pamoja, anta wallahi akdhab, wewe ndio muongo zaidi. Ma radhina kitabaha haythu kutibat, sisi hatukuridhia kuanzia mwanzo mkiandika maneno, sisi hatukuridhia. Faqala Abu al-Bakhtari sadaqa Zam'a, Zam'a katia na mimi natia nyundo pia, nasema Kiingereza I second, mimi pia nimo. Hili jambo hatuliridhii, la nardha ma kutiba fiha wala nuqirru bihi, haturidhii kilichoandikwa pale wala hatukiri kukubali. Fahuna qama al-Mut'im ibn Adi faqala sadaqtuma, Mut'im akasema umesema kweli. Wakadhaba man qala ghaira dhalika, na ni muongo atakayesema kinyume na mlichokisema nyinyi. Nabra'u ila Allah minha wa mimma kutiba fiha, twajiweka mbali, twajitenga na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hili jambo liloandikwa hapa. Waqala Hisham ibn Amr nahwa min dhalika, Hisham ibn Amr pia yeye akatia nguvu yale maneno. Ukitaka kujua Abu Jahal alikuwa mjanja, Abu Jahal akawa yuangalia tu, yule wasema hivi, yule wasema hivi, yule wasema hivi. Faqala Abu Jahl la'anahu Allah, hadha amrun dubbira bilayli, hili jambo mmelipanga usiku, mmekaa nyinyi mkanipangia hivi. Alijua, hakuna mtu ajua kama lile jambo ni mpango, watu waona tu limetoka, kila mmoja amesikia uchungu ile lilotokea, ila Abu Jahl akawaangalia akamwambia, hadha amrun dubbira bilayli, qudiya bilayli tushawira fihi fi ghairi hadha almakan, jamaa wameshauriana si hapa. Basi si ungetumia ujanja wako kujua huyu ni mtume wa Allah anzungumza haki, na yeye alikuwa yuwajua. Fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Abu Jahal alikuwa yuwajua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye akili kama hii hakuwa mjinga ati kutojua haki kwa hivi, lakini alikuwa afanya inad. Na hawa wako wengi leo wanaojifananisha naye. Waweza kumwona Muislamu ajifananisha na vitendo kama hivyo Abu Jahal. Aweza kuambiwa ile haki akakaidi tu na yuwajua hii ndio haki, basi toka fanya ukaidi. Sasa usiwe kama Abu Jahal. Sio kama Abu Jahal. Abu Jahal alikuwa na hikma kweli na akili, lakini hakuitumia katika haki, ndio maana akawa Abu Jahal, baba la wajinga. Katika hali kama hii, wakana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qad akhbara ammahu Aba Talib anna Allah qad atla'ahu ala amri as-sahifa. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ammi yake Abu Talib kuwa Allah amempa habari kuhusu jambo la ule waraka ulioandikwa pale ndani, wa annahu sallata alaiha al-aradata falahasat kullama kana fiha min jawrin, na kuwa Allah amesalitisha mchwa wale wameula ule waraka, kila kilichokuwa na dhulma pale kimeandikwa kimetafunwa au kimerambwa na wale mchwa, au dhulmin au qati'ati rahimin au buhtanin, walam tada' fiha isman lillahi illa athbatathu fiha.
Kilichobakia ni majina ya Allah peke yake, sababu wao waliandika bismika Allahumma pale ndani, ikabakia neno hilo peke yake. Na nenda kawaambie Makoresho ufungue ule waraka, wataona ya maneno. Abu Talib alipotajiwa haya maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu arabbuka akhbaraka bihadha, Mola wako amekupa habari hizo? Qala na'am. Faqala Abu Talib la wathawaqib ma kadhabtani, nilikuwa katika shirki na apa kwa nyota hujaniambia uongo, mimi naamini maneno uliyosema ni kweli. Fantalaqa yamshi fi jama'atin min qaumihi bani Abd al-Muttalib, akatoka Abdul Muttalib, Abu Talib ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka kwenda kwa Makureishi kuwapa hizi habari. Na kule tayari kuna nini? Kuna jambo limepangwa kuondoa huu waraka. Hatta atau almasjida falamma ra'atuhum Quraish dhannu annahum qad kharaju min shiddati albala liyuslimuhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda mpaka wakafika katika al-Kaaba. Makuraish walipowaona wakadhania wameshindwa kusubiri, wamekuja hapa kumsalimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tummalize. Fatakallama Abu Talib faqal, Abu Talib akazungumza na wao akamwambia, qad hadathat umurun bainana wa bainakum, kuna mambo mengi yamejiri baina yetu sisi na nyinyi. Fa'tu bi sahifatikum allati fiha mawathiqukum, uleteni ule waraka ambao ndani yake mmeandika yale mlioyaandika katika makubaliano na ahadi baina yenu. Fala'allahu an yakuna bainana wa bainakum sulhun, huenda ikatokea sulhu baina yetu sisi na nyinyi. Wa inma qala Abu Talib khashyata an yanzuru fi as-sahifati qabla an ya'tu biha. Abu Talib anasema maneno haya akichelea wasije wakaenda wakachungulia ule waraka kabla ya kuuleta pale, mwanzo atakawaulete pale mbele. Kisha Abu Talib akawaambia, inma ataitukum liu'tiyakum amran fihi nasafun baini wa bainakum, mimi nimekuja hapa kuwaletea jambo ambalo litakuwa ni kati na kati baina yetu sisi na nyinyi. Inna ibna akhi qad akhbarani wa lam yakdhibni qattu, huyu mtoto ndugu yangu amenipa habari na hajawahi kuniambia uongo hata siku moja. Inna Allaha sallata ala sahifatikum allati katabtum al-ardata, Allah amewasalitishia mchwa katika huo waraka huo mlioandika. Faakalat jami'a ma fiha illa bismika Allahumma, wale mchwa wamekula kila kitu isipokuwa maneno haya bismika Allahumma. Leteni mweke hapa muangalie. Tayeb, kisha akasema fa in kana alhadithu kama yaqulu faafiqu fawallahi la nuslimuhu hatta namuta an akhirina, ikiwa itakuwa ni kama alivyoeleza basi hebu amkeni nyinyi Makureishi, wallahi hatumsalimishi mpaka tufe sote, tutakufa sote, hatumtoi. Wa in kana alladhi yaqulu batilan dafa'na ilaykum sahibana, na ikiwa aliyesema ni uongo, yani ukaja waraka umeandikwa kila kitu vile vile, basi sisi tutamsalimisha. Faqataltum au istahyitum, mkitaka mtamuua, mkitaka mtamwacha hai. Faqalu qad ansaftana radina billadhi taqul, maneno yako yako vizuri kabisa ya uadilifu, tumeridhia hicho unachokisema. Fafatahu sahifa, wakauchukua ule waraka wakaufungua. Fawajadu al-amra kama akhbara bihi as-sadiq al-masduq sallallahu alayhi wasallam, wakapata vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, imebakia bismika Allahumma peke yake. فلما رأت قريش صدق ما جاء به أبو طالب سقط في أيديهم ونكسوا على رؤوسهم.
Maqureish walipoona ukweli wa yale aliyowaeleza Abu Talib, ikawa sasa hawana tena hoja, wakaangusha vichwa vyao chini, lakini lazima tuseme jambo. Thumma qalu hadha sihru ibn akhika, huu ni uchawi wa mtoto ndugu yako, mchawi yule. Yeye ndo alifanya. Basi mchawi ataacha jina la Allah subhanahu wa ta'ala? Sema yule mchawi. Wazadahum dhalika baghyan wa udwana, wakazidi kufanya uadui. Faqala Abu Talib ya ma'shara Quraish ala ma nuhbasu wa nuhsaru وقد بان الأمر وتبين لكم أنكم أولى بالظلم والقطيعة والإساءة. Kwa nini sisi mtukate na mambo yamebainika kuwa nyinyi ndio aula zaidi kuwa ni madhalim, mnaokata kizazi na kuwafanyia wenzenu uovu. Thumma dakhala huwa wa ashabuhu baina astari al-Ka'bati wal-Ka'ba, baina astari al-Ka'bati wal-Ka'ba. Kisha wakaingia Abu Talib na wenzake katika zile vile vitambara vya al-Kaaba chini yake kaingia. Faqala Abu Talib akasema, Allahumma ansurna ala man zalamana wa qata'a arhamana wastahalla ma yahrumu alayhi minna. Thumma ansarafu ila shi'r. Akamuomba Allah awanusuru. Na hapa kuna faida kuwa hawa Quraish sio kuwa walikuwa hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah ana uwezo kuyafanya yote haya, walikuwa wajua, lakini wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Katika ibada. Wao walikuwa wakiitakidi kuwa Allah ndiye mwenye kuwanusuru kutoka maana yule aliyewadhulumu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya yote yale wanaokula kwao, riziki zao, afya zao zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi neema wajua zatoka kwa Allah, lakini wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Atakayekwambia kuwa Makuraish walikuwa hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ametumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kuwalingania kuwa Allah yupo, ankudanganya. Wasingeitwa washirikina. Wajua maana shirki? Shirki maana yake ni moja mbili umekusanya. Bimaana walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisha wakiabudu na wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakaitwa mushrikina. وعند ذلك قام المطعم ابن عدي إلى الصحيفة فمزقها. أكسمام المطعم ابن عدي katika ule waraka akaukamata akaukata kata na kuchana chana. Thumma masha ila ulaika ar-raht min Quraish alladhina ajma'u amrahum ala naqd as-sahifa. Kisha akaenda kwa wale wenzake waliokubaliana kuwa tuuvunje ule mkataba, wale waliokaa usiku wakapanga. Falabisu silaha, kila mmoja akachukua silaha yake. Thumma kharaju ila bani Hashim wa bani al-Muttalib faamaruhum bil khuruj ila masakinihim. Kisha wakaenda kule kwenye Shi'b, kwenye ile sehemu waliokusanyika Banu Hashim na Banu Muttalib, wakawaambia watoki warudi makwao kama kawaida. Fafa'alu. Wakana khurujuhum min ash-shi'bi fi awwal sanati al-ashira min al-bi'tha, na ilikuwa ni katika mwanzo wa mwaka wa 10 kutoka kuanza kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hapa ikaisha hii hali ngumu ambayo walikuwa nayo, lakini kuna matukio sasa hivi yatafuata ambayo kwa kweli kutakuwa na uzito sana katika da'wa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kila zilivyosonga mbele zile siku. Na ndio maana haya matukio yakazaa jambo la nini? La hijra, kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kuelekea Madina. Matukio hayo insha Allah tutaanza kueleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.